2023 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu ili kuwajengea uelewa kuhusu mapendekezo ya maboresho ya sera na mitaala ya elimu. Tunakusudia kukutana kwa mujibu wa ile ratiba yetu tulio wagawia. Sasa kanuni zetu mnafahamu zinaweka muda wa kukutana. Kwa hivyo nimwite Mheshimiwa Waziri ili aweze kuleta kwenu hoja ya kutengua kanuni. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo ya hoja ya kutengua kanuni za Bunge chini ya kanuni ya 174 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkutano wa 11 wa Bunge umepangwa kufanyika kwa siku 59 za kazi kuanzia tarehe 4 Aprili mwaka 2023 hadi tarehe 30 Juni mwaka 2023, na kwa kuwa tarehe 23 Mei mwaka 2023 kamati ya uongozi ilikaa ili kuzingatia shughuli za nyongeza zilizoletwa na serikali na iliazimia kwamba siku ya Jumamosi tarehe 10 Juni 2023 Bunge likae ili kujadili shughuli zilizoongezeka. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa kanuni ya 34 kifungu kidogo cha 15 inaelekeza kwamba Bunge halitaendelea na shughuli zake siku ya Jumamosi, Jumapili au siku ya mapumziko, na kwa kuwa shughuli zilizopo haziwezi kufanyika kwa ufanisi na kukamilika ndani ya muda wa siku 59 zilizotengwa kwa ajili ya mkutano huu, hivyo basi, ili kuliwezesha Bunge kutekeleza kazi zake kiufanisi na kuweza kumaliza shughuli zote zilizopangwa kufanyika katika mkutano wa 11, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023 itenguliwe ili Bunge likutane siku ya Jumamosi, yaani tarehe 10 Juni 2023, isipokuwa kwamba siku hiyo Bunge litaanza saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana na hakutakuwa na kipindi cha maswali. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, nyie mliokaa hamtaki tukutane kesho kwa ajili ya kujadili? Haya, nawaona ambao mmekaa, kesho msilete vikaratasi vya kuomba kuchangia hapa mbele. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa nitawahoji kwa mujibu wa taratibu zetu, waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya kutengua kanuni ili bunge liweze kukutana kesho, hoja ambayo imetolewa na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Wasioafiki ni wawili tu, kwa hiyo walioafiki wameshinda. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu kama kwa maelezo niliyokuwa nimeyatoa hapo awali, kwa sababu kamati ambayo ilikuwa ilete taarifa leo haitaweza kufanya hivyo kwa sababu haijakamilika, basi naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.